The convoy escorting the body of Corporal Caroline Jemutai Kangogo snaked its way through the Elgeyo escarpment towards her parents' home at Anin Nyawa village in the county of Elgeyo Marakwet. Hundreds of boda boda riders and tens of motorists from Iten town, part of the caravan that escorted the hearse ferrying the body. Caroline Kangogo was eulogized by family members, relatives and friends as a heroine who immensely contributed and positively impacted to change livelihoods in the society.
She was a disciplined girl, alikuwa anacheza football according to our records. Na alikuwa prefect. So tungesema kama Nyawa fraternity, poleni sana.
Iliua Jemutai Caroline ni risasi moja tu, risasi moja ile ilitokea hapa ikapitia pande hii, hiyo ndio ilisababisha kifo yake. Isipokuwa sasa hatujui kama yeye mwenyewe ndio alifanya hiyo ama ni mtu mwingine.
Hakuonekana kana kwamba alikuwa mtu ulegevu kwa kazi, alikuwa tu msichana mzuri. Na hiyo ni kitu mimi ningependa kusema kwa sababu tukitoka hapa leo kuna watu labda hawajui Caroline Kangogo, tunamfahamu tu kwa sababu ya kitendo ambayo ilitokea hivi juzi.
Wakati unatamka kitu chungu kwa familia, ujue hata sisi tunasikia uchungu. Leo tumesema tuwaonyeshe Chemu ako na madada, ako na mandugu na ako na wananchi wote.
Leaders present asked the police service to initiate tough and innovative measures that will help the police deal with mental health problems.
Sio kazi yetu kutoa judgment, lakini kitu moja tungependa kusema, there is a problem, there is a problem that our people are facing, not only in the police force but in the entire country in terms of mental health. Watu wetu wana shida nyingi, lakini watu hawajaweza kujitoa kusema.
Mtoto hako na watoto, na tungependa wakiwa wakubwa wasipate trauma, wasiwe traumatized kwa sababu ya yale majina tutaita mama yake ama mama yao. So mi naomba kabisa jina la Chemutai tuweke iwe safi, kwa sababu hakuna mtu kati yetu ni Mungu, sisi wote ni wanadamu.
Dressed in all white, Caroline Jemutai Kangogo was finally laid to rest, even as her story continues to raise more questions than answers.
Hayo mavazi yenye tumemvalisha ni ile mavazi familia walionelea ni vyema avalishwe hivyo, kwa sababu huwa si mashishi kama ni mama huwa tunamvalisha net, na ndio umeona tumevalisha Karo hiyo net.
Curiously, Kangogo was not accorded police burial rites, as is the norm for fallen servicemen and women. Corporal Caroline Jemutai Kangogo was not honored with a police escort, casket watch, or a guard of honor to celebrate her life. The late Corporal Caroline Jemutai Kangogo was buried according to her wish. Dressed in a white gown, just as she had instructed, she was interred here at Nyawa village and in area in Elgeyo Marakwet County. Elvis Kosgei, KTN News, Elgeyo Marakwet County.